Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tunawaonya majambazi wote na wahalifu wote katika mkoa wa Dar es Salaam, na tunawataka kwa hiari yao kuacha uhalifu, lakini pili kujisalimisha na kukabidhi silaha jeshi la polisi kwa hiari. Matukio haya mawili ambayo baada ya mimi kuingia na kamanda wa kanda maalum yanatosha. Kamanda, hawa wamebibu, sisi tunalo bando la kutosha la kuwapigia kabisa. Wapeni show hawa, waonyesheni show hasa kwamba jeshi la polisi lipo na yeyote atakayeendelea hakuna kona kona, show show tu, ili iwe fundisho kwa wengine waache kuendelea na matukio hayo ya uhalifu katika mkoa wetu. Kama hawaamini maneno haya ninayosema, basi wajitokeze hata leo. Kwa hiyo Kamanda Wambura, sikufundishi kazi, wanyang'anye silaha zao haraka kabla hawajazitumia, ili wasizitumie tena. Wapo watakaokabidhi kwa hiari, na hizo silaha mnavyowakuta kwenye tukio tuzichukue kwa haraka. La tatu, naelekeza kamati za ulinzi na usalama ambazo zipo kuanzia katika mtaa, zipo katika kata, zipo katika wilaya, mkoa, zitimize majukumu yake ipasavyo. Upo utaratibu wa ulinzi shirikishi katika mitaa, wafanye kazi kwa karibu na jeshi la polisi, wapeleke taarifa za intelijensia kwa watu wowote wanaowahisi kwamba hawa sio raia wema katika mtaa wetu. Watu wa kwenye mahoteli, kwenye loji, guest hizo wako katika mitaa, watoe ushirikiano kwa kamati za ulinzi na usalama. Niwaombe mabenki watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi katika usafirishaji wa fedha, lakini pia waangalie, wakae sawa na watumishi wao ndani ya benki. Kwa wafanyabiashara, kukaa na hela nyingi sio sifa, kwamba leo nina mauzo kiasi fulani ukaziona, unajiweka katika hali mbaya. Tutafute njia ambazo zipo za kupunguza hizo hela. Swala la kubeba mafurushi au jioni umefunga biashara ukabeba kwenye rambo, kwenye mfuko, hayo mambo yamepitwa na wakati. Jeshi la polisi, hao wakuu wa vituo, ma OCD, ma RPC, kila mtu kwenye eneo lake, wakuu wa wilaya walioko sasa, kama matukio yanatokea kila mara kwenye eneo lako tu, tutajiuliza kwa nini. Kwa hiyo kila mmoja hiki kitakuwa kipimo katika eneo lake. Tumeamua kwa dhati, hatutanii. Dar es Salaam lazima ibaki salama na wananchi wetu wafanye shughuli zao kwa usalama.